Lakini sasa wao wasingeweza kufanya kazi vizuri bila ushirikiano wenu. Kwa hiyo na nyinyi jipigeni makofi, mmefanya kazi nzuri. Nasema hivyo kwa sababu ningekuwa na muda mrefu ningeeleza kila mmoja wenu ameshiriki vipi. Nyinyi si mlitafuta kura jamani? Mambo mazuri yanakuja kwa kila mtu ana mchango wake kwenye ukumbi huu kuwa namna hii leo. CCM oye! Kwa hiyo nawashukuru sana wana Mbeya mjini wenzangu kwa mchango wenu mkubwa sana mliotoa. Sawa jamani? Sasa ukumbi kama alivyosema kwenye taarifa na mwenyekiti amesema hapa na viongozi wengine, ili nipate nafasi ya kuzungumza yale mawili mengine. Ukumbi huu wote tumekuja hapa na tumeuona, lakini nataka kufafanua jambo moja. Leo hatujafanya uzinduzi. Leo tumefanya ufunguzi. Tunafungua ukumbi ili uanze kutumika kwa shughuli za chama, kwa maana ya mikutano na mambo mengine pia, na hata ya kutafuta pesa, ukumbi uendelee kutumika. Lakini kwa maana ya uzinduzi tutaambiwa tarehe mahususi ambayo mgeni rasmi wetu ilikuwa awe makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na amesema atarejea. Kwa hiyo nikaona kwamba leo tuufungue ili matumizi yaendelee. Yeye atakapokuja sasa mtataarifiwa kwamba jamani, njooni sasa ukumbi wetu unazinduliwa. CCM oye! Tunaelewana ama hatujaelewana? Sasa kuhusu matumizi ya ukumbi, kwa kweli ukumbi huu ni mali ya Chama cha Mapinduzi, na hakuna mtu anatoa masharti hapo ya utumike vipi. Hata mimi ndugu yenu siwezi kutoa hayo masharti. Ukumbi ni wa Chama cha Mapinduzi, utatumika kwa shughuli za Chama cha Mapinduzi na zingine ambazo zitakiletea Chama cha Mapinduzi faida. CCM oye! Sasa viongozi wetu wataweka utaratibu mzuri wa namna ya mtu yeyote mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na pengine hata ambaye sio mwanachama anayetaka kutumia kwa malipo, basi wao watatengeneza utaratibu mzuri, alafu watatujulisha. Huu ukumbi unatosheleza kabisa, hata harusi za watoto wangu hapa sasa hivi wamekuwa. CCM oye! Sasa niwaombe viongozi wangu, kwa sababu ninyi mko hapa siku zote, na kwa sababu tumefungua huu ukumbi ili utumike kwa matumizi yoyote yanayofaa ambayo sio ya uharibifu. Sisi wanachama sawa, tutakuja hapa kwenye mikutano, lakini nafahamu wazi yako mazingira ambayo ukumbi huu unaweza ukatumika kwa shughuli za watu binafsi. Matunzo ya ukumbi ni muhimu sana sana sana. Kitu kidogo kikiharibika, basi tukifanyie kazi mapema, kwa sababu tukikiacha kitaharibika zaidi. Na ninyi mmeambiwa jamani, hela iliyoingia hapa ni ndefu. Hela ni ndefu iliyoingia hapa. Si mnajua ukumbi ulikuwa mfupi jamani? Sasa hivi si umerefuka? CCM oye! Kwa hiyo mambo makubwa yamefanyika hapa, na ninaomba sana kwa heshima mlioonyesha leo, basi tuendelee kuheshimu vitu ambavyo vimetengenezwa, lakini pale ambapo utatokea uharibifu basi tutengeneze kwa mapema, na vile ambavyo vitakuwa si hela nyingi. Jamani, mstahiki meya yuko hapa, mpigeni makofi mstahiki meya. CCM oye! Sio bomba chooni limefanyaje? Basi tunasubiria kikao, kamati ya siasa iidhinishe kwa ajili ya bomba. Jamani, mstahiki meya yuko hapa, anashinda na nyie kila siku. CCM oye! Kwa hiyo haya madogo madogo tuwe tunayafanyia kazi, lakini pia ili tuweze kuwapata watu wengi zaidi wa kutumia ukumbi, lazima uwe katika hali nzuri wakati wote. CCM oye! Kwa hiyo mimi nawatakia kila la heri. Leo ni ufunguzi wa ukumbi, kwa hiyo kwa kweli mmekabidhiwa, lakini makamu mwenyekiti atakapokuja atazindua ukumbi rasmi. Kwa hiyo mmekabidhiwa kwa ajili ya matumizi, ruksa, naamini hata mikutano ya uchaguzi inayokuja. Jamani, wale tulioko kwenye uchaguzi, hebu tupungiane mikono. CCM oye! Nawatakia kila la heri wale wote walio kwenye uchaguzi.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa mantiki ya muda, napenda kuwasilisha taarifa ya ukarabati wa ukumbi wa CCM ambao sasa unajulikana kama ukumbi wa Dr. Tulia Conference Center. Nikianza na utangulizi, dhamira ya kuuisha ukumbi huu Ilianza kwa maono ya Dr. Tulia mwenyewe. Baada ya kuangalia ukumbi ambao ulikuwa unaelekea kupoteza uhalisia wake, kuta zake zikiwa chafu, sakafu ikiwa mbovu, rufu ikiwa tayari kudondoka, ilipelekea mheshimiwa mbunge wetu kufikiri kuanza namna ya kukarabati. Tarehe 6 mwezi wa pili, dhamira yake ilianza kwa kutathmini gharama ya ujenzi wa ukumbi huu, na ilionekana kwamba ingeweza kugharimu tu shilingi milioni 30 kwa kuangalia kwa haraka haraka. Mara baada ya kazi kuanza mpaka tunapoongea sasa hivi, ukumbi huu umekarabatiwa kwa shilingi milioni 82. Narudia, ukumbi huu umekarabatiwa kwa shilingi milioni 82,598,500.
Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi katika mkoa wetu tumewakilishwa na jiji letu na ndugu yetu Msoma na kamati yako, tunakushukuru sana sana dada yetu mpendwa kwa kazi uliyoifanya hii ni kubwa mno sana sana. Naomba tumpigie makofi wote mheshimiwa. Umetutengenezea ukumbi mzuri, umetutengenezea uchumi mzuri. Tulikuwa tunakwenda huko mara tukiuliza watu wa laki ngapi, mara milioni, mara nini, milioni moja na ngapi. Tulikuwa tunajaribu kuangalia sisi tufanye nini, lakini leo hii umetusafisha katika mkoa. Tukushukuru sana sana. Sisi hatuna la kusema. Watu wangapi wana pesa nyingi lakini hawawezi kufanya haya. Ni moyo uliokuwa nao, na sisi tunasema tutakulipa katika moyo huu. Mungu aendelee kukutunza, akupe afya njema, na pia tunasema asante kwa tumbo ambalo lilikuzaa wewe. Wengi tunazaliwa lakini tabia tukishaanza kuwa tunakuwa tofauti. Tabia ya dada yetu tunapenda tumuombee sana sana. Asante kwa kutuwakilisha Mbeya, na sisi tutakuwa waaminifu kufanya Mbeya iwe salama, iwe tulivu kama tulivyo kila mara. Maana tukitulia hivi, na ndio maana unaona watu tunafukuzana na viongozi wanakuja, Mbeya imetulia. Tulikuwa juzi tunampokea waziri mkuu na tumempokea makamu wa mwenyekiti Tanzania Bara, ameondoka, tunaanza kumpokea leo makamu wa rais, tuna mpango wa kumpokea tena mheshimiwa rais, anafanya la ziara, yaani Mbeya imetulia kama tulia wewe.
Leo sisi Mbeya mjini ni nani mpaka tukawa na ukumbi mzuri wa namna hii? Ukumbi huu kila mmoja aliyoko hapa anafahamu ulivyokuwa. Ulikuwa ni ukumbi ambao hauna hadhi ya Mbeya mjini, jiji la Mbeya ambalo linaongozwa na mbunge shupavu na mahiri kama wewe. Lakini leo umelifanya jambo hili liwezekane. Ukumbi umekuwa wa kisasa, umetoa fedha zako nyingi, moyo wako ni wa tofauti sana. Wana Mbeya tunawajivunia wewe kwa kila namna, tunajivunia wewe kwa kila hali, na tunataka tukuhakikishie kwamba kwa mambo haya makubwa ambayo unaendelea kutufanyia Mbeya mjini, sisi wana Mbeya tutalala nje kwa vyovyote vile, tuhakikishe kwamba unaendelea kuwa mbunge wetu wa jiji la Mbeya. Mheshimiwa mjumbe wa kamati kuu, kwa kumalizia kabisa jambo hili kubwa ambalo umetufanyia sisi, hatuna jambo zuri la kusema zaidi ya kusema asante sana kwa moyo wako wa ukarimu na moyo wako mzuri. Wanachama hawa wanaangalia mambo makubwa unayoyafanya. Wanachama hawa wanaangalia mambo makubwa unayoyafanya ndani ya jiji la Mbeya kwenye kata zote 36. Ukienda kila kata iko bize inafanya kazi. Lakini jambo hili kubwa la fedha zako nyingi ulizozitoa mfukoni, ukasema ngoja nikarabati ukumbi wangu wa jiji la Mbeya. Na sisi kweli, Mheshimiwa Spika, ulikuwa unaona tunaenda kundi Tugimbe, tunakwenda wapi, mara nyingine tunashinda Mkapa kule. Sasa hivi ni hapa hapa shughuli zote. Dr. Tulia oye!
Kwa niaba sisi machifu, huyu mtoto wetu tunaye, tumembana, tuko bega kwa bega naye. Naomba huyu mtoto anayoyafanya ni mengi, hata tukilala tunasifu hatutamaliza yote anayoyafanya, lakini yote hayo ni mtu aliyozaliwa tofauti na watu wengine. Lingine wamezungumza hapa viongozi kwa ajili ya uchaguzi. Tunaomba Mbeya uchaguzi wetu uwe salama salimini. Viongozi, mimi nawaambia niko hapa, tuwe pamoja. Mahali popote palipokuwa na ubaguzi, palipokuwa na ukabila, maendeleo hamna. Tunaomba tuongoze vizuri. Nyinyi viongozi, mahala pale panapokuwa tofauti na nyinyi mnaona kwamba tufanye nini, hebu sisi machifu mtushirikishe. Mchaguane mtu mchapakazi, mchaguane mtu anayeeleweka, anayejua atafanya nini. Watu wengine anakuja kuanzia hapa kwa hata la kuanzia hamna. Naomba tuwe pamoja, shirikiane, tuwe salama. Mbeya yetu haina matatizo, Mbeya yetu ina amani, pamoja na Tanzania yetu. Sisi tumeumbwa kwa amani. Atakayevunja amani mwenyewe ataonekana kwamba huyu ni nani, ametoka wapi. Wamesema hapa viongozi, amesema sana yule kiongozi, mimi siwezi kuwataja ngazi zao, mtanisamehe. Ameongea mengi kwamba mambo mchague usalama ni nani, ni nani, ni nani, tuwe pamoja, Mbeya iwe salama. Mimi naomba, sina mengi, na waomba wote mchaguane uchaguzi mzuri kabisa, na sisi tuko nyuma. Asante.